Somo la waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi. Kwa sababu hakuna mtu miongoni mwetu aishie kwa nafsi yake, wala hakuna afanyaye kwa nafsi yake. Kwa maana kama tukiishi, twaishi kwa Bwana, au kama tukifa, twafa kwa Bwana. Basi kama tukiishi au kama tukifa, tu mali ya Bwana. Maana Kristo alikufa akawa hai tena kwa sababu hii, awamiliki waliokufa na walio hai pia. Lakini wewe je, mbona wamhukumu ndugu yako? Au wewe je, mbona wamdharau ndugu yako? Kwa maana sisi sote tutasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Mungu. Kwa kuwa imeandikwa, kama niishivyo, anena Bwana, kila goti litapigwa mbele zangu, na kila ulimi utamkiri Mungu. Basi ni hivyo, kila mtu miongoni mwetu atatoa habari zake mwenyewe mbele ya Mungu. Neno la Bwana.
Nafsi yangu inamwonea kiu Mungu, lini nitakapokuja nionekane mbele za Mungu, Mungu aliye hai. Nafsi yangu inamwonea kiu Mungu, lini nitakapokuja nionekane mbele za Mungu, Mungu aliye hai. Kama ayala ioneavyo shauku mito ya maji, vivyo hivyo nafsi yangu inakuonea shauku, ee Mungu.
Nafsi yangu inamwonea kiu Mungu, Mungu aliye hai. Lini nitakapokuja nionekane mbele za Mungu? Nayakumbuka hayo nikiweka wazi nafsi yangu ndani yangu, jinsi nilivyokuwa nikienda na mkutano na kuongoza nyumbani kwa Mungu kwa sauti ya furaha na kusifu, mkutano wa sikukuu. Niletewe nuru yako na kweli zako ziniongoze, zinifikishe kwenye mlima wako mtakatifu na hata maskani yako. Hivyo nitakwenda madhabahuni kwa Mungu, kwa Mungu aliye furaha yangu na shangwe yangu. Nitakusifu kwa kinubi, e Mungu, Mungu wangu. Nafsi yangu, kwa nini kuinama na kufadhaika ndani yangu? Umtumaini Mungu, kwa maana nitakuja kumsifu aliye afya ya uso wangu na Mungu